Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha
Bora kwanza, na mashindano yenyewe ukiangalia ni mashindano ndo ya kwanza, umeona, lakini tunashukuru kwa nchi yetu kupewa hadhi ya kuzindua mashindano haya, umeona. Kwa hiyo kwanza tunaomba wanasimba, watu wote tushikamane, tuwe jambo moja, umeona, tukaihamasishe timu yetu ifanye vizuri. Tunajua tunacheza na mabingwa wa kihistoria, mabingwa timu kama Al Ahly ni timu kubwa, na sisi pia Simba pia ni timu kubwa vile vile. Kama ingekuwepo timu ndogo tusinge shirikishwa mashindano haya. Na ujio kama wa viongozi wakubwa wa soka duniani, ikiwa rais wa FIFA, rais wa CAF, wachezaji nguli kama ulivyowataja akina Samuel Eto'o na wengine wengi. Hatuwezi kuwataja wote kwa sababu unaweza ukataja watatu kumbe amekuja 13. Ukiangalia kuna Arsene Wenger, umeona, wote hao ni watu ambao watu wa mipira. Na jambo hili sio geni kwa sababu jambo hili lilitaka kuanzishwa hata wenzetu huko Ulaya, lakini wao wakapiga piga chenga, kwetu sisi limefanikisha. Kwa hiyo ni faraja tosha na heshima kubwa mashindano hayo kuzinduliwa katika nchi yetu kwa mara ya kwanza. Nadhani itakuwa ni historia ya ajabu na historia pekee, lakini historia pekee yake haitubebi bila kupata mafanikio na tukitoka na ushindi.
Kisaikolojia umejiandaaje ikiwa mnakwenda kucheza na Al Ahly, bingwa huyu na ni kinara Afrika?
Kisaikolojia tumejiandaa vizuri kwa sababu Al Ahly kweli ni timu kubwa nini, lakini sio mara ya kwanza kukutana nao. Tushakutana nao na tushawaonyesha kwa Lupaso kwamba hatoki mtu, na wao wenyewe pia wanalijua hilo, na ndio maana hapa katikati unavyoona kulikuwepo na mechi za kimataifa, wao kama wao Al Ahly kwa hofu na uoga wakathamini wachezaji wao wakubwa, wakaenda kuwaombea katika nchi zao wasiende kushiriki, ili kwa sababu anakutana na mnyama na anajua mnyama ni nani. Umeona, na ndio maana hofu hiyo anayo, na sisi pia tunajua kama tunaenda kupambana na timu kubwa, lakini kwa uwezo wetu binafsi, kwa uwezo wa wachezaji, kwa hamasa tuliokuwepo nayo na kuwapa support wachezaji wetu, unaambiwaje, timu inapokuwepo nyumbani inakuwepo na 90% ya kushinda, kwa sababu inakwenda na wachezaji uwanjani 11 na mashabiki wanakuwepo ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo kwa umati tutaokusanyika pale Lupaso, nadhani Al Ahly ajue kama amekuja kupoteza pointi 3.
Kuna marekebisho ambayo yamefanyika pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, yote ikiwa ni kulenga tu mashindano haya. Swali langu ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo ndo kauli ambayo Simba Sports Club huwa mnaitumia hususan kwenye michuano ya kimataifa. Unadhani hii kauli itatimia mbele ya Al Ahly?
Bila shaka, bila shaka, na ndio maana nakwambiaje, sio mara ya kwanza Al Ahly kama Simba, Simba kama Al Ahly, kwa sababu ingekuwepo ndo mara yetu ya kwanza tungesema tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo hatuja kupatana nayo, lakini tumeshakutana nayo juu ya ukubwa wake, tumeshakutana nayo na inajua yenyewe, wao wenyewe wanajua kwamba wanapokuja wanakuja sehemu ya kalamoto, kwa hiyo akilikalia lazima utaungua.
Afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, mnapenda kumuita semaji la CAF, amedai kwamba hata ikitokea vikachukuliwa vilabu viwili barani Afrika, Simba Sports Club pamoja na Al Ahly watapata mechi hiyo. Unadhani hii ina ukweli ama ni vile tu kuhakikisha tu watu wanapata hamasa na kuiamini Simba Sports Club?
Hiyo ina ukweli na ukweli ni dhahiri upo. Kwa sababu gani? Kama isingekuwepo na ukweli, hata ya mashindano yalivyoanzishwa zimetenguliwa timu 8, na katika timu 8 hizo kwa nini Al Ahly asipangwe na timu nyingine? Kwa sababu timu ni zipo nyingi na timu kubwa zote, lakini kwa nini kapangwa na Simba? Kwa sababu anajua kabisa ndio saizi yake, ndio uwezo wake, na ndo watu ambao wanajua wataileta burudani ya Afrika na dunia nzima. Unajua siku ya Ijumaa kwamba dunia inasimama. Dunia inasimama kuangalia kwamba mnyama anafanya nini ndani ya Lupaso.
Kulikuwa kuna tetesi ama kuna minung'uno ya chini kwa chini inayodai kwamba Simba ndiyo kiboko ya Waarabu kwa sasa baada ya Mamelodi kuonekana kwa mbele ya Waarabu wanapoteza sana. Sasa Simba ndiyo kiboko ya Waarabu. Unaungana na hii statement ama unakanusha?
Simba ndio kiboko ya Waarabu. Hilo halina ubishi. Lakini sema kwa sababu wenzetu wametuzidi ujanja ujanja tu fulani, na ndio maana ukitaka kujua hilo, mechi zozote Za kimataifa ambao tunashiriki Simba lazima watafanya filigisu zozote, tuanzie nyumbani tukamalizie kwao, kusudi kuna figisu figisu watazileta. Lakini kama wakitaka ichezwe itandazwe ngozi, watu wapige ngozi yenye haki na heshima na uwezo wa kuangalia binafsi. Sio Waarabu ni weupe kama rangi yao.
Young Africans Sports Club kwenye grupu lao ukiangalia club bingwa wamepangwa na Al Ahly. Simba Sports Club mnakwenda kucheza na Al Ahly. Unadhani Young Africans Sports Club kuna kitu chochote ambacho wanapaswa kujifunza kwenye mechi yenu ya tarehe 20 kabla wao pengine mambo hayajawakuta?
Kwa upande wa watani zangu lazima wajifunze, kwa sababu sisi ni wazoefu wa mashindano haya na kama nilivyokuambia tushakutana nao zaidi ya mara 4. Umeona? Kwa hiyo wao lazima wajifunze, umeona, kwa sababu wao wamepangwa nao kwenye makundi, sisi ndio huyu tumepangwa naye katika mtoano. Kwa hiyo sisi tutapofanya vizuri na tukifanya vizuri, lazima watafuata njia zetu. Yaani ukweli utabakia kwa ukweli. Haya mengine yatakuwepo ni maneno maneno tu, lakini tukiwachukua tukiwashafunga Waarabu lazima watakuja kuja, jamani tusaidieni mbinu. Umeona mmewafunga funga vipi hao mabwana? Lazima hilo watakuja kutufuata. Lakini maneno yatatokea labda kama Mungu akisema bahati, maana nao mpira ni bahati. Tunaweza tukafanya vizuri au bahati mbaya ikaangukia tumefanya vibaya wakananio, hapo watatokea maneno ya kubeza kwamba sisi ndio tutakutana nao tutawaonyesha, lakini tukiwafunga lazima wadogo zetu watatufuata, kwa sababu wanajua kabisa mnyama kapita njia gani mpaka kamchinja huyu Mwarabu, na Mwarabu siku zote anachinjiwa shingoni.
Hapo hapo umegusia gusia vitu fulani. Sasa nataka kujua kwamba Young Africans Sports Club watatoboa kwa Al Ahly.
Hilo siwezi kusema. Hilo siwezi kusema kwa sababu mpira na mpira wao wako katika hatua ya mashindano ya Kafu Club Bingwa. Sisi tuko katika mashindano ambao ni mapya kabisa, ndio ya kwanza ameanzishwa. Kwa hiyo siwezi kusema watotoboa au watotoboa, kwa sababu hata kama akifanikiwa kumfunga Al Ahly bado itakuwepo kuna timu zingine. Je, akicheza kwa wengine na maana itakuwepo ushindi wake ni bure. Kwa hiyo yeye apambane kama yeye, ajikwamue, aangalie kama atapita hatua hii sawa, asipopita basi ndo ataangalia mwakani tena atafute njia gani.
Turejee kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Tukianzia na eneo la goalkeeping pale, ndugu yetu Aishi Salum Manula hajawa kwa muda mrefu. Tumekuwa na tumeona tumeshuhudia pale ni eneo ambalo linaruhusu sana magoli. Ali Salim anaruhusu sana magoli, Ayub Lakred naye pia anaruhusu magoli. Kwa upande wako huoni kama safu ile ama eneo la goalkeeping litawaadhibu pale mtakapokutana na Al Ahly ikiwa weakness yenu ama udhaifu wenu ni kuruhusu sana magoli?
Siku zote tunapocheza na Al Ahly, kwanza unajua kabisa wanapokuja kwetu lazima watupe heshima kwa sababu tupo nyumbani. Wao wanakuwa wanatumia sana mashambulizi ya kushtukiza. Sasa sisi tunachoangalia kwanza, tunamwamini kocha wetu. Kocha wetu ni mwanafalsafa, anaangalia na mazingira ya timu anayokutana nayo anacheza nayo vipi. Kwa hiyo cha kuangalia zaidi kwanza ni kuiangalia safu ya ulinzi. Umeona? Safu ya ulinzi. Umeona? Inasimama vipi? Alafu ukija kuangalia kwa upande wa goalkeeper, Aishi Manula kweli amepata majeraha na kucheza mechi muda mrefu, lakini ni kipa mzoefu. Umeona? Na hadi sasa hivi anafanya mazoezi mapesi na anawezekana kuna asilimia 80 katika asilimia 100 ya kuanza katika mashindano haya. Lakini pia hata kama atadaka Alisalimu au atadaka kipa mwingine, umeona makipa wako wengi. Cha msingi kipa analindwa na nini? Na defense kwanza. Ili mashambulizi kwanza yakianza kuzuiliwa hapa, hata zikipigwa zingine na nio. Lakini kama defense itakuwepo ni mbovu zaidi, hata unamuona mwenyewe, unaangalia mwenyewe kule Manchester kuna Onana, sijui kuna kina nani, watu wanafungwa wale sio kwa sababu ya ubovu, defense ndio inakuwepo mbovu zaidi. Kwa hiyo watu wanavopenya zaidi ndio wanaposababisha madhara. Lakini kwa mimi ninavyojua na tunavyoangaliaga Al Ahly wanakujaga na mashambulizi ya kushtukiza, mimi nadhani game hii ni nyepesi kwetu.
Hapa umegusia kwamba kama safu ya mabeki ikiwa mbovu, ndivyo golikipa atakavyofungwa magoli pengine yakawa mengi zaidi. Kwa hiyo kwa magoli ama idadi ya magoli mlioruhusu Simba Sports Club, ni dhahiri shahiri kwamba mabeki wenu ni wabovu.
Sio kweli, magoli kuruhusu ni hali ya kawaida kwanza katika mchezo.
Unaangalia mchezo umeperform vipi na unajifunza siku zote kutokana na makosa. Umeona? Kwa hiyo magoli magoli kweli tumeruhusu, lakini hatujaruhusu zaidi ya magoli 20 au 10 au 15. Ukasema kama safu yetu ni mbovu. Sema ina safu, kuna wakati mpira unageuka. Unawezekana ukacheza vizuri lakini pia ukafanya makosa. Mpira ni mchezo wa makosa vile vile. Kwa hiyo unaweza ukafanya vizuri ukafanya makosa akakuadhibu, lakini naamini kwa jinsi tulivyocheza mechi zilizopita na mechi tulizoanza nayo, nadhani kocha kwa sababu ni mtaalamu na benchi lake la ufundi limeshaangalia hayo mambo ni madogo tu kwa kurekebisha, nadhani mambo yatakaa sawa.
Kwa hiyo we ni muumini wa mpira wa Robertinho, Mr Objective?
Yaani mimi ni muumini wa mpira na mimi muumini wa Simba, lakini usiwezi kusema muumini wa Robertinho kwa sababu Robertinho ni kocha. Endapo akiondoka mimi nitasema muumini wa nani? Mimi muumini wa mpira, naamini kocha yoyote atakayepewa kazi ya kuinoa klabu ni kocha ambao mimi nitampa asilimia zote, kwa sababu kamati ya ufundi, benchi la ufundi, viongozi na kila kitu wamemkubali na wamemnanio na wametuthibitishia huyu tu kocha wenu. Kwa hiyo mimi nitamwamini kwa kila kocha. Siwezi nikasema mimi ni muumini wa Robertinho kwa sababu leo hii akiondoka nitasema muumini wa nani? Mimi ni muumini wa Simba bwana.
Pengine labda nikuulize, unaridhishwa na vile ambavyo Robertinho anaichezesha Simba?
Kuridhishwa lazima niridhishwe kwa sababu Robertinho ni kocha ambao labda sio kama labda kocha mbovu au nini. Robertinho anaangalia na mazingira yalipo na timu kazi yake ni kutakiwa kufanya vizuri. Kama tungekwepo Robertinho mbovu au Robertinho sio kocha, hata hii mechi kuna kaswali kako kamoja umeniuliza hapa kauzushi kama kwa kuniambia oh, bora timu imeruhusu magoli. Timu imeruhusu magoli kutokana na mazingira ya timu tulizokutana nao na falsafa, lakini kwa sababu ni kocha mwenye uwezo tumehakikisha na sisi tumevuka hatua ya makundi, tumepangwa makundi na tunakuja katika mechi hii ya ufunguzi, makosa yaliyoonekana yanarekebishwa. Mimi nampa imani Robertinho na tutampa sapoti zaidi. Umeona, atatufanyia vizuri na atatusimamishia Simba yetu na tutafika katika malengo tunayotarajia.
Kwa hiyo matarajio yako ni kwamba Robertinho anawafikisha robo fainali ya African Football League.
Sio robo finali tu, tunawezekana tukaenda kubeba hata ubingwa wenyewe. Kwa sababu siku zote ukimtoa unacheza na bingwa mwenye historia, na tukishamkanda huyu mbele hakuna mtu wa kutuzuia sisi.
Kwa hiyo kwenu Al Ahly ndio tishio pekee.
Sio kwetu sisi, Afrika nzima Al Ahly ndo klabu yenye mafanikio makubwa na inaongoza, hakuna swali juu. Hata ndugu mwandishi wa habari nadhani hilo unalijua. Lakini sasa unapocheza na klabu ambayo yenye mafanikio makubwa zaidi, umeona, mafanikio makubwa zaidi na yenye historia kubwa, yaani ukishamkata huyu watu wote lazima wajue kabisa da, sasa kama ni baba kisha uawa, sisi watoto tunafanya nini? Njia inakuwepo nyeupe zaidi.
Sasa kuna taarifa ambazo African Zone wao wamezitoa, ni takwimu tu ambazo wao wamezikadiria kwamba Simba Sports Club asilimia za kuwin ni takriban 5, huku Al Ahly ambaye mnakwenda kukutana naye asilimia za kuwin African Football League ni asilimia 21. Hapa kuna gepu kubwa kidogo. Huoni kama pengine hizi taarifa zinawapeleka moja kwa moja Simba Sports Club quit mashindano haya ama kutoka kwenye mashindano haya?
Hizo takwimu kwanza mimi siwezi nikazikataa au nikazikubali kwa sababu gani? Hizo ni takwimu za binadamu na walotoa takwimu wao huwezi kujua wenyewe takwimu za kwao hizo. Na ndio maana hata kwenye betting ninavyoona kwenye michezo ya kubashiri wanaita betting, unaweza ukaikuta timu Barcelona ikapewa 8%, Granada ikapewa 1 ya 13, lakini Barcelona huyo akapigwa na. Kwa hiyo hizo ni takwimu, na mpira ni mchezo ambao una matokeo tofauti unavyofikiria wewe. Unaweza kumpa asilimia hizo unazosema wewe Mwarabu, lakini je, akija akichinjika, tumemchinja hapa, tumemchinja kwao, au tumemchinja hapa, tumeenda kusuluhu hizo au watu nitataka tena siku hiyo unitafute uje kuniambia bwana, zile takwimu alizozitoa wao mbona zimegeuka, zimerudi upande wa Simba. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa umakini na kutumia akili na falsafa nyingi. Kwa hiyo hayo ni takwimu zao. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapinga Wala siwezi kulani, lakini hao ni binadamu, sio kama ndo walivyotoa takwimu ndo mpira ushachezwa. Mpira unachezwa uwanjani bwana.
Kwa kumalizia, pengine una kipi cha kuzungumza?
Kwa kumalizia, mimi Watanzania kwanza, kwa Watanzania wote na mashabiki wa Simba wote Tanzania nzima na Afrika nzima, tunaomba tuiombee dua timu yetu, muona, kwa sababu kila kitu lazima mtangulize Mungu mbele, alafu vitu vingine vinakuja. Kwa hiyo kikubwa ni dua, mshikamano, umoja, na hata majirani zetu, watani wetu, najua wataongea, watafanyaje, lakini kisokolo kwinyu watakuwepo nacho, kwa sababu haya mashindano makubwa bwana. Umeona mashindano haya, yani wao wenyewe wanaona kabisa wanaongea, lakini wanaona da, ingekuwepo ndo sisi hapa. Yani ina maana na sisi tungepeperusha bendera na kupata heshima kubwa, lakini tunachoomba ni dua na mambo mengine yatafuata. Kikubwa ni dua kwa wanasimba wote, na tushikamane pamoja, jambo liende. Ijumaa tumalize shughuli.
Lakini kuna watu wanaoombea mabaya na unawajua kabisa.
Kwenye jambo la heri lazima mtu atokee naye atake jambo baya. Hata mchawi anamuomba Mungu, shetani naye anakuasi, anakufanyia mipango, lakini yeye mwenyewe anajua Mungu yupo. Kwa hiyo kila kitu kinachokwenda duniani lazima umtangulize mbele Mungu mbele, na fitina zote zipo. Kwa hiyo yeye anaomba mabaya, lakini sisi kwa sababu tunasimama na Mungu yetu yataenda.
Nikushukuru mzee.
Inshallah.
Isa.
Hamna neno.
Asante sana.